Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 na mstari ule wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule, twende, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake. Emsema mimi ni mzao mteule. Mzao mteule, mzao mteule. Ina maana kwenye Kiingereza wanasema chosen generation, maana yake ni kizazi ambacho kimechaguliwa katika vizazi vyote ambavyo vimekuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, tangu Adamu, sio ni vizazi vingapi mpaka hapa tulipo. Kuna kizazi ambacho Mungu amekichagua kutoka wengi, kinaitwa mzao mteule, ndio mimi na wewe. Alafu wanasema sema mimi ni ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Tunafahamu kwamba aliyeweza kubeba picha zote mbili au majukumu yote mawili ya kikuhani na wakati huo huo jukumu la kifalme katika Biblia ni nani? Ukimwachia Yesu, nani? Tuko Bible study, kwa hiyo msishangae tuko tunaulizana maswali. Katika Biblia utakuta kuna mtu anaweza akawa tu mfalme au mtu anaweza tu akawa kuhani. Lakini kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa na kofia zote mbili, alikuwa ni kuhani na wakati huo huo alikuwa ni mfalme. Naona Berte. Okay, Nimesema Yesu Kristo mwache pembeni. Tuende mwingine. Tumeelewa swali kwanza? Aya. Nani alikuwa tu kuhani? Unamfahamu kuhani gani kwenye Biblia? Mbali na huyo kuhani ambaye alikuwa tu kuhani, hana kofia nyingine, alikuwa kuhani, hana vazi jingine. Anasema Haruni. Tunakubaliana Haruni alikuwa ni kuhani? Kuhani mwingine unayemfahamu? Kuhani Eli, sawa. Je, Haruni alikuwa ni mfalme? Alikuwa ni kuhani tu. Kwa hiyo akifanya majukumu ya kuhani imeishia hapo. Kwa hiyo kuna Haruni, watoto wa Haruni nao walikuwa ni makuhani. Ukija kipindi cha Yesu utamsikia Kayafa na nani walikuwa wale ni makuhani. Sawa? Wao kazi yao ilikuwa ni kuwa connect watu na Mungu, kufanya ibada na kutoa dhabihu kwa ajili ya watu. Kuhani ndio kusudi lake lilikuwa hivyo. Na ilikuwa wanatoka kwenye ukoo tu wa Haruni. Basi katika familia tu ya Haruni ndio walikuwa makuhani. Ila katika ukoo wa Lawi, ukoo mkubwa ndio walikuwa wanaitwa Walawi. Kwa sababu Haruni alikuwa katika koo ya Walawi, lakini familia yake ndio ikatengeneza makuhani. Kwenye Biblia nani unafahamu alikuwa ni mfalme tu? Daudi. Mfalme mwingine unayemfahamu? Jamani, mbona napata majibu machache? Sauli. Mwingine? Sulemani, sawa. Je, Sulemani alikuwa ni kuhani? Hapana. Sauli alikuwa ni kuhani? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatoa kofia au vazi moja tu, unakuwa kuhani full stop, au unafanya majukumu ya kifalme full stop, basi. Tena kuna siku Sauli huyu mfalme alijaribu, alibipu kufanya jukumu la kikuhani, ndio liliomuondoa kwenye ufalme wake. Samueli alimwambia subiri, mimi nitakuja kutoa dhabihu, kwa sababu Samueli alikuwa ni kuhani. Sasa Wafilisti tayari wanakaribia kuipiga Israeli. Akasubiri siku ya kwanza, sijui siku ya pili, karibu siku kadhaa, anaona Samueli anachelewa na dhabihu inatakiwa itolewe ili tupate mkono wa Bwana kwenye hivi vita. Akaanza kuona makamanda wanakimbia kimbia, wameshaanza kuwa na hofu. Sauli ambaye ni mfalme akasema cha kufia nini? Akachukua sadaka akaitoa, akafanya jukumu la kikuhani ambalo kipindi hicho Agano la Kale ulikuwa uruhusiwi. Alipomaliza tu kuitoa ile dhabihu, Samueli huyu hapa amefika. Anamwambia, kwa nini ukusubiria? Umewezaje kufanya tukio ambalo halikuhusu wewe? Na kama mimi nianze kufanya jukumu la Apostle Ndegi, nitajaribia maisha. Ndio ikamuondoa kwenye ufalme. Hilo lilikuwa jambo moja hapo. Lingine lilikuwa ile alishindwa kuwapiga Amaleki, aliwacha wachache. Sasa tutaanza kuona katika maandiko Mungu alikuwa anatoa tu vazi moja. Unaweza kuwa kuhani kwa ajili ya mambo ya kiibada, kutoa sadaka, kumfurahisha Mungu, au ukafanya jukumu la kifalme kudhihirisha utawala wa kimungu duniani. Basi. Lakini nini?
Walikuwa wanaomba kwa ajili ya makuhani, walikuwa wanasaidia kuwaulizia. Sasa kuna kitu amenipa nani pale Eugene, ni Eugene eh? Beatus. Ndio swali nililouliza la kwanza, nilisema ni nani kwenye Biblia alikuwa ni kuhani anafanya mambo ya kiibada na wakati huo huo akawa anafanya mambo ya kiutawala kuudhihirisha ufalme wa Mungu duniani? Ameshajibu. Huyo mtu alikuwa anaitwa Melkizedeki hapo. Sawa, sasa sikiliza. Sasa hili jukumu ambalo Melkizedeki alipewa, yeye alikuwa amefanya majukumu ya kiufalme, kiutawala, anamdhihirisha Mungu duniani katika mambo ya kiutawala, kinguvu, kiutajiri. Lakini wakati huo huo akawa anamfanyia na Mungu ibada. Biblia kwenye Waebrania ndio inasema hivi, Kristo Yesu naye alichukua picha ile ile ya Melkizedeki kusimama katika jukumu la kifalme na hapo hapo jukumu la kikuhani. Sawa? Kwa hiyo unaanza kuona trend inaanza kwa Melkizedeki ambaye kwenye kitabu cha Mwanzo mlango 14 unaanza kumuona na Kristo Yesu akafanya jukumu hilo hilo, ndio maana ni mfalme wa wafalme na ni kuhani, yeye ndo aliyepeleka damu ya kwake mbele za Mungu kwa ajili yetu na ni kuhani mmoja. Sasa Petro anatuambia hivi, na sisi tuliomwamini Kristo sisi ni makuhani na ni wafalme. Nasema ukuhani wa kifalme. Haleluya. Maana mimi na wewe tuliomwamini Kristo tuna jukumu la kusimama kama makuhani mbele za Mungu kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa ajili ya kutoa dhabihu, kwa ajili ya kumlingana Mungu, kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada, ukuhani. Na wakati huo huo natakiwa nisimame katika jukumu la kifalme kumdhihirisha Mungu katika nguvu duniani. Sio tena katika maombi hapo sasa. Katika mambo yanayoonekana kabisa hivi, yaonekane ya kibabe. Anasema ninyi ni ukuhani wa kifalme. Sasa tuendelee hapo. Anasema na sisi ni taifa takatifu. Hebu sema taifa takatifu. Sema taifa takatifu. Kiingereza anasema holy nation. Yaani ina maana katika mataifa yote, ili uweze kuelewa hivi vitu lazima uanzie na Israeli. Katika mataifa yote ambayo Mungu aliyaweka uso wa nchi, Mungu aliamua kulichukua taifa moja tu la Israeli kwa ajili ya kulifanyia demonstration ya jinsi anavyoweza kuishi na watu katika level ya kitaifa. Sisi tunaelewana vizuri? Akaichukua taifa la Israeli akaanza kudili nalo ili mataifa mengine yote tujifunze hivi ndivyo Mungu anavyoweza kutembea na watu, ndivyo Mungu anavyoweza kutembea na taifa, ndivyo Mungu anaweza kutembea pia na mtu binafsi. Akalichukulia lile taifa moja kama demonstration. Sasa hiyo ni toka zamani zile. Lakini sisi tuliomwamini Kristo tunachukua picha hiyo hiyo, anasema na sisi ni taifa takatifu. Mungu ametuweka maalum kwa ajili ya kujidhihirisha kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ina maana majirani, ndugu wanaotuzunguka na wote tunakutana nao wanatakiwa waanze kuona kwamba hawa watu ni taifa fulani la tofauti. Kwanza lugha yao wananena kwa lugha tofauti, wanazungumza na Mungu wao. Mtazamo wao wa maisha ni tofauti, utendaji kazi wao ni tofauti. Hawa ni watu wa jamii gani? Wajifunze Mungu kupitia maisha yetu sisi. Ndio maana nasema sisi uraia wetu sio hapa duniani, uraia wetu ni wa mbinguni, ila tuko hapa duniani kuwakilisha mbingu iliyotutuma. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaitwa mabalozi. Haleluya. Maana yake sisi kuna mahali tumepewa maelekezo na huyo mfalme wetu Kristo, akasema nakutuma uende Kawe, nakutuma uende Tanzania, utazaliwa Kenya, utazaliwa sijui DRC, uniwakilishe katika hiyo nchi kwa utaratibu ambao sisi tunaufanyaga katika mbingu. Ndio maana sala ya Bwana inasema ufalme wako na uje. Sasa huo ufalme nani anauwakilisha? Ni mimi na wewe. Haleluya. Sasa vitu vyote hivi ambavyo tumevisoma katika Petro, anasema ametuita sisi kuwa taifa takatifu, mzao mteule kwa ajili ya jambo fulani. Jambo gani? Haya, mwingine anataka buku tano sasa hapo tena. Angalia kwenye hiyo Petro. Kwa nini Mungu atuchukue kutukalisha iko kiwango cha ufalme, ukuhani, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu? Kwa nini? Kuna sababu kulingana na huo mstari hapo. Kwa sababu ya kuzitangaza fadhili zake.
Kumbe sababu ya sisi kuinuliwa na kupewa hilo vazi kama nilivyozungumza hapo ni ili mimi na wewe tuweze kutangaza fadhili zake. Kwa lugha nyepesi ni kuweza kumdhihirisha Kristo, kuweza kuonyesha uzuri wa Kristo, kuweza kuonyesha mamlaka ya Kristo, kuweza kudhihirisha uzuri wa Kristo kwa watu ambao hawamjui. Anasema sisi tulioitwa kutoka gizani na sasa tumeingia katika nuru. Ametufanya kiwango hichi kama cha Melkizedeki, kiwango hichi cha taifa takatifu kama Waisraeli, kiwango hichi cha mzao mteule, na kuwa watu wa milki ya Mungu kwa ajili moja tu, tuweze kumdhihirisha Kristo duniani, kutangaza fadhili za Bwana, kuzitangaza fadhili za Bwana. So kichwa cha somo la leo kinasema kumtangaza Kristo duniani. How to advertise Christ on earth. Jinsi ya kumadvertise Yesu, kumtangaza Kristo duniani. Kumtangaza Kristo duniani. Sasa mstari wetu wa pili unaojenga tofali la pili ni kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Tunafungua wote tena tuone kwa pamoja. Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. How to advertise Christ on earth. Jinsi ya kumtangaza Kristo duniani. Tumefika? Naomba mioyo yetu iwe hapa, usiwaze nje hapa katika dakika hizi chache tulizo nazo. Tunakwenda kusoma sasa. 1, 2, 3, twende. Ehe. Ehe. Basi enendeni mkawafanye mataifa, hebu sema mataifa, kuwa wanafunzi wangu. Aha. Sawa. Sasa tukumbuke Yesu anatupa kazi hapa kidogo. Kumbadilisha mtu ambaye ni mataifa tu jinsi alivyo ili aweze kuwa mwanafunzi sio jambo dogo. Yesu alitumia miaka karibu mitatu kuanza kulifanya hilo jambo. Na mwishoni akamalizia kuwa na watu 120. Alianza na wanafunzi 12, mwishoni akamalizia kuwa na wanafunzi 120 ambao ndio walikaa pale juu kabla ujio wa Roho Mtakatifu. Alafu yeye anasema hivi, sasa enendeni na nyinyi mkawafanye mataifa waweze kuwa wanafunzi. Hem, sema mataifa. National relations, mahusiano ya kimataifa. Na mwalimu wetu akawa anatufundisha kwamba ili taifa liweze kuitwa taifa, taifa la Tanzania, taifa la Israeli, taifa la Iran, Sudan Kusini, ni vigezo gani ambavyo hilo taifa linatakiwa liwe navyo ndio liweze kuwa litambulike kama taifa? Sio chochote kinaweza kuwa taifa. Kuna vigezo ambavyo wanaviangalia. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna watu wanapiga kelele wawe taifa bado hawajaweza kuwa taifa au kuwa nchi fulani, kwa sababu kuna vigezo ambavyo Umoja wa Mataifa lazima uvisimamie. Kigezo kimoja hapo cha taifa liwe taifa ni kwamba lazima pawepo na watu, people, watu. Kwa hiyo taifa haliwezi kuwa taifa kama halina watu. Labda ni kakisiwa tu hakina watu, lazima watu wawepo katika hilo eneo. Kigezo cha pili ni lazima pawepo na kitu kinachoitwa territory au ardhi. Ardhi iwepo. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo linaishi linaning'inia hewani, lazima liwepo na ardhi fulani, territory, ijulikana kabisa nyie ni wa hapa. Haleluya. Na maana kusema hivyo, hivi mifano vyangu sivichukulie havina maana, vina maana. Jambo la tatu ni kwamba ili liweze kuwa taifa lazima kuwe na kitu kinachoitwa governance au serikali, utawala. Kwa hiyo mnaweza kujulikana kama nyie ni taifa pakiwepo na watu, pakiwepo na ardhi mahali ambapo mna occupy, na pawepo pia na serikali ambayo inawatawala, utawala ambao ni thabiti. Lakini kuna kitu cha nne ambacho mara nyingi watu wengi wanakosaga iko kigezo, na ndio maana hawawezi kuwa taifa. Kwa Kiingereza inaitwa recognition from other nations, yaani kutambuliwa na mataifa mengine kwamba nyie ni taifa.
Hicho kitu lazima kipatikane. Yaani nchi nyingine zote lazima zikiseme tunakubali kweli huyu ni taifa. Kwa hiyo unaweza kuwa una watu, una ardhi, una serikali, lakini kama nchi zinazokuzunguka duniani zikasema hapana, wewe hatukubali, huwezi kuwa taifa. Na ndio maana hata issue ya Palestina mpaka leo inasumbua, kwa sababu kuna mataifa bado hawajakubali, kuna mataifa wamekubali. South Sudan miaka ya karibu ya kama 10, 15 iliyopita walitambulika kwa sababu mataifa yote walisema kweli hao jamaa wanatakiwa wawe taifa. Kwa hiyo lazima pawepo na watu, pawepo na ardhi, pawepo na serikali, pawepo na Yesu hapa anatuambia hivi, nendeni mkawafanye mataifa. Sasa hili jambo kusema mataifa lina sura nyingi. Lina sura ya kutazama taifa kama hii niliyoelezea hapa, yani kama nchi fulani, kwamba Yesu anataka wewe hapa utoke uende kabisa Urusi ukawafanye watu kuwa wanafunzi, uende Kenya ukawafanye watu kuwa wanafunzi. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Yesu anachomaanisha hapa. Ndio maana watumishi wa Mungu wana move across the world kwenda kuhubiri Injili. Na inatakiwa hapa ndani ya Living Water tuwe na watu wa missionary wanaosogea nchi na nchi kwa ajili ya kupeleka Injili. Tusiishie Kawe, tusiishie Ukwamani, tusiishie Mbezi. Lazima tuwe na watu wanatoka hapa wanakwenda Palestina, wanakwenda Pakistani, wanakwenda nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya Injili. Jamani, lazima tuinue fahamu zetu. Haleluya. Lazima tuinue fahamu zetu. Mungu anatubariki sawa sawa na ukamba na urefu wa kamba zetu. Yaani unapopanua ufahamu wako, kiwango cha kumkubali ndicho anavyoweza kukulisha. Naomba nirudie tena. Ndani ya Living Water lazima tuwe na watu watakaoanza kuhubiri Injili nje ya Tanzania. Tuanze kusikia watu wanaenda mabara ya Ulaya kwa Injili, sio tu safari za kikazi au kibiashara. Injili. Wanakwenda Australia. Tunasikia watu wako Sydney sasa hivi. Unaposti picha huko kwamba sasa ndo niko hapa, nimepokelewa uwanja wa ndege, niko na mtafsiri wangu ambaye anajua kuzungumza haleluya. Sasa hiyo ni kiwango cha kimataifa. Lakini sasa kingine ambacho Yesu anachomaanisha hapa kwamba enendeni mkawafanye mataifa. Mataifa maana yake ni watu ambao ni jamii ya watu wenye uelewa mmoja, wenye lugha inayofanana, wenye mtazamo unaofanana, wenye ujuzi unaofanana, yani watu ambao ni wa aina fulani moja. Kwa hiyo tunaweza kusema pia hili ni taifa la wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni watu wanapatikana eneo fulani, wana mfumo unaowaongoza na tunawajua hawa ni wafanyabiashara, tunawarecognize ni taifa. Unajua hawa ni wanamuziki. Kwa Yesu anaposema enendeni ulimwenguni mote, anaposema enendeni mkawafanye mataifa, maana yake anatutuma si tu kwenye mataifa kama tunavyofahamu ya nchi, lakini pia anatutuma kwenye jamii mbalimbali ambazo zinajulikana kwa vitu wanavyofanya kwa pamoja. Wangapi hapa ni wafanyabiashara? Tushushe mikono chini. Wangapi hapa ni wafanyakazi wa kuajiriwa? Tushushe mikono chini. Wangapi hapa sasa ni walimu? Walimu wa shule mbalimbali kuanzia primary, kindergarten. Tushushe chini. Wangapi hapa ni wafanyakazi wa mabenki? Hatuna leo. Wangapi hapa ni matabibu, yani manesi, madaktari wa famasia au kwenye field ya afya? Wachache sana. Wangapi hapa wako kwenye vyombo vya ulinzi, yani mapolisi, watu wa magereza, wanajeshi? Kumbe natakiwa tuongezeke sana. Wangapi hapa, nani sijataja? Watu wa mahoteli. Watu wa mambo ya mahoteli, hospitality hizo. Okay, na waona pale. Okay. Kwa hiyo kila watu wana field mbalimbali. Hizo field au hizo professional ambazo nimezitaja, hilo ni taifa lako. Kwa sababu nyie mna lugha ambayo mnaelewana. Mimi kwenye eneo ambalo nimetoka la kikazi, kuna mambo ambayo mimi naelewana na watu na wenzangu. Kuna lugha ambayo sisi tunaelewana nayo. Kuna mtazamo ambao sisi tunao. Tuna misamiati ambayo sisi tunaitumia. Tuna misimamo ambayo sisi tunayo. Ni tofauti na mtu mwingine au anaitoka kwenye taifa lingine la Madaktari. Kwa hiyo Yesu anaposema fanya taifa lako kuwa wanafunzi, maana yake anakutuma kwenye jamii ambayo wewe unatokea katika hayo maeneo ambayo mimi nimeyataja. Wangapi mpaka hapo wamenielewa? Haya, tusogee mbele sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Naomba tuiangalie. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari ule wa 8. Tutakwenda kusoma wote kwa pamoja. Ni mstari muhimu sana pale tunapotakiwa kwenda kuifanya kazi ya Kristo. Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8. Kwa hiyo hata watu ambao ni masekretari ni taifa lao hilo na lugha zao wanaelewana. Watu ambao wanafanya mambo ya shipping lines wanaelewana. Matendo ya Mitume 1:8. Watu ambao ni wachezaji wa mpira, wana michezo, hilo ni taifa lingine. Haya, lakini 1 2 3, mtapokea nguvu. Yes. Aha. Yesu anasema ili muweze kuwa mashahidi wangu, mnatakiwa muwe na kitu gani? Tuwe na nini? Sawa. Ili tuweze kuwa na nguvu, natakiwa kitu gani kitokee kwanza? Tutazame, ndio Bible study hii, sio mahubiri ya Jumapili. Ili niweze kuwa na nguvu, kitu gani kitokee kwanza? Anasema Roho Mtakatifu aje juu yenu. Akishakuja juu yetu, anatupatia nguvu. Tukishapata nguvu, tunatakiwa tuwe nani? Mashahidi. Kwa hiyo ni sequence ya utendaji kazi. Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, si tu kwa ajili ya kutupa lugha. Lugha ni udhihirisho wa kwanza kwa ajili ya kuonyesha kwamba tumepokea nguvu. Lakini kazi haishii hapo, amelenga kutusababisha sisi tuweze kuwa mashahidi wake. Ndio ile Petro amesema kutangaza fadhili zake, kuweza kumdhihirisha Mungu kwa hizi jamii na mataifa sisi tunaotokea. Sasa kwa wale watu wakati anaongea nao akasema mtaanzia hapa mlipo Yerusalemu kwanza. Mtu yeyote asianze nje ya Yerusalemu, mwanze kwanza na watu wa nyumbani kwenu. Mkishaweza kuiva vizuri, msogee muende sasa Uyahudi na Samaria. Mkishaiva hasa mwanze kusogea mpaka miisho ya nchi. Kwa Yesu aliweka utaratibu wa jinsi ya kumove kwenye habari ya kuwa mashahidi wake. Na ukiangalia vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume walianza hivyo. Walianza kwanza Yerusalemu. Hakuna mtu alianza kutoka nje, walikaa kwanza Yerusalemu pale. Wakafanya Yerusalemu mpaka siku Stefano anauawa kwenye mlango wa 8, ndio watu sasa wakashtuka wakasema, tumekaa Yerusalemu miaka ya kutosha. Sasa tuanze kukimbia nje kwa sababu hapa tutauawa wote, tutaishia wote hapa Yerusalemu. Ndio wakaanza kukimbia Samaria na wengine Uyahudi, kusoma mlango wa 8 hapo. Baadaye sasa unaanza kumuona mlango wa 9, Mungu anamuita mtu mmoja anaitwa Sauli. Anamtengeneza, anamfanya upya, na sasa anaanza kumtuma nje tu ya Samaria na nje ya Yahudi, anaanza kumtuma sasa miisho ya nchi. Kwa sababu Mtume Paulo ndio alianza kutembea maeneo mengi ambayo mitume wengi walikuwa hawajafika. Ndio alienda mpaka Syria, akaenda mpaka Uturuki, alisogea nje sana ya Yerusalemu na Samaria na Uyahudi. Haleluya. Kwa wenzetu walianza kuifanya hiyo kazi kama Yesu alivyoelekeza, lakini baada ya kupokea nguvu. Kwa nguvu ambazo mimi Bwana amenipatia sasa, si kwa ajili tu ya kusababisha mambo yangu yaende vizuri, kwamba ninaishi pasipo magonjwa, ninafanikiwa kwenye kazi za mikono yangu, watoto wangu wanastawi. Hapana, anataka mimi nidhihirishe nje ya pale ninapozungukwa au mambo yangu binafsi. Na mara nyingi akianza kuona nimejisahau sana, anaweza akaleta wakati mwingine mitikisiko ili sasa mimi nianze kutoka kama hao watumishi wa Mungu walipotoka Yerusalemu baada ya Stefano kuuawa. Sababu alisema hamtakiwi kukaa hapa, mnajifinyilia hapa, mimi nataka mtoke zaidi ya Yerusalemu. Kwa sababu injili ya Kristo, Yesu wakati anakuja duniani alihakikisha anatembea kwenye mipaka ambayo alijiwekea, kwamba kwa sababu mimi nina miaka 3.5 ya kufanya kazi, sitaweza kwenda nje ya Israeli. Nimeacha hicho kiporo cha kwenda nje ya Israeli kwa watu watakaoniamini.
Kwa hiyo Yesu akahubiri tu injili ndani ya Yerusalemu, ndani ya Kapernaum, ndani sijui ya Bethsaida, ndani ya Samaria, Uyahudi, maeneo hayo, hakutoka nje ya Israeli. Kwa sababu alijua kutakuwepo kina Panyako, kina Monyo, kina Brian ambao wataenda nje ya mipaka ya Israeli. Sasa kama Yesu alijinyima kufanya injili nje ya nchi ya Israeli, akiamini kwamba sisi tutakapomwamini sasa tutamfikisha kwenye sehemu ambayo hakuwahi kufika, alafu anatukuta na sisi tunatulia, hatutaki kusogea. Maana ile kazi ambayo alifanyia msalabani na yale mambo ambayo aliamini sisi tutayafanya, tunakuwa hatujamtendea haki iliyo sahihi. Lakini haitatokea hivyo katikati yetu. Haleluya. Sasa siku ya leo nataka niweke sana msisitizo jinsi ya kufikia watu wa jamii yetu, watu ambao sisi tunafanana nao, maeneo tunayofanyia kazi, maeneo tunayoishi. Yaani wale watu ambao mnafahamiana. Nataka nianzie hapo kabla ya kwenda kwa watu ambao hatujuani nao. Watu wa kabila lako, niite hivyo, watu wa kabila lako. Naposema kabila sio lazima uitwe Mpare au Mzigua, sawa, lakini kabila ni watu ambao mna skills, mna ujuzi mnaofanana. Nyie wote ni wapishi, nyie wote ni mamalishe, nyie wote ni waandishi wa habari, nyie wote ni mafundi seremala, ni mafundi wa magari, nyie wote ni washonaji. Hao watu wa aina hiyo ambao nyie wote mna akili, mna vitu mnaofanana, nataka hao ndio tujifunze jinsi ya kuwafikishia Injili. Umewahi kujiuliza kwa nini kuna wakati Yesu akimsaidia mtu, akimtoa mapepo, akimponya, yule mtu anasema nataka nikufuate, sio anasema a, nenda kwa watu wa nyumbani kwako. Kwa sababu mimi huko siwezi kufika sasa hivi, nahitaji mwakilishi. Ukisoma yule mzee, I mean yule mtu alitolewa mapepo, alikuwa na mapepo anaitwa Legion, majeshi. Baada ya kutolewa mapepo mengi kiasi kile, akataka kumfuata Yesu, akasema a, nenda kwa watu wa nyumbani kwako ukawaelezee hichi nilichokufanyia wewe. Yesu alikuwa hataki wafuasi, Yesu alikuwa hataki wanafunzi, alikuwa anataka, lakini alikuwa anajua kuna maeneo ambayo mimi siwezi kwenda, nahitaji wawakilishi wangu wafike, lakini pia nahitaji watu ambao wanafanana ili wamuelewe. Siku hiyo amefika katika mji wa Samaria, anaangalia jinsi gani nitaiteka hii Samaria. Akaona hapa njia nyepesi ni kumpata Msamaria, kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hatukai pamoja. Kweli mimi na nguvu naweza ngafanya ninachoweza kufanya, lakini ngoja niwafundishe pia wahubiri wa injili wa kipindi kingine waweze kufanya hivi vitu. Akamtafuta Msamaria mmoja mwanamke, akambadilisha. Alafu akamtafuta yule ambaye tunajua labda ndo kahaba ambaye anajulikana mtaa mzima, akambadilisha, alafu akamwambia nenda sasa kaniletee watu. Yesu anasubiri pale kwenye kisima. Ukisoma kwenye Yohana 4 utaona akaenda kuleta Wasamaria wengi, mji mzima ukahamia kwake. Lakini alidili tu na Msamaria mmoja, na akamtumia huyo huyo Msamaria kusema na Wasamaria, Msamaria akaja kuwaletea watu Yesu. Kwa hiyo kwa nini tujiulize swali hili sasa? Kwa nini Mungu anapokuokoa? Kwa nini Mungu anakuokoa ukiwa na hiyo taaluma yako, ukiwa hapo hapo kwenye biashara yako, ukiwa hapo hapo kwenye sehemu uliyoajiriwa? Kwa nini anakuokoa ukiwa maeneo hayo hayo? Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu anajua wewe ndio unaweza kuwafikia hao watu vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Anatafuta kitu kinachoitwa access. Ina maana Mungu anapotaka kuwafikia mapolisi atamuokoa polisi mmoja, alafu anampandikiza kwenye mapolisi. Ina maana Mungu anapotaka kuokoa wazigua anamtafuta mzigua mmoja, anamuokoa alafu anamweka kwa wazigua. Sasa huyo mzigua hataki kuwafikia wazigua wenzake, anapambana tu na watu wengine. Wakati yeye ndo anajua kuzungumza kizigua na wamuone mwenzetu, wewe umewezaje kuchomoka katika mazingira haya, pengine labda ya ufukara na labda na ushirikina, umewezaje kuchomoka? Azungumze nao awaambie, sababu yeye ndo anaweza kuwa na hiyo access kuliko mtu mwingine wa nje. Kwa cha kwanza, kwa nini Yesu anakuokoa kwenye mazingira hayo? Ni kwa sababu anajua wewe ndio mwenye access, mwenye uwezo wa kuwafikia hao watu wa jamii yako au taifa lako kuliko mtu mwingine yeyote. Ngoja nikutolee mfano mmoja, najua huyu atanielewa, hana shida. Mtoto wa Pastor Anita, nani yule? Kevin. Hebu Kevin simama. Sasa kwa mfano, mimi nataka kuwaendea washikaji walioko kwenye kijiwe fulani niwaambie habari za Kristo. Nimechomekea hivi na viatu nimetulia, na yule pale akienda, nani ambaye atawafikia vizuri? Unajua mimi kuna siku moja niliwahi kwenda kuhubiri Injili wakati huo Baba Apostle ameanza kufundisha habari ya nani, ya kuwafanya watu nini? Kuwaleta watu kwa Kristo. Nikaenda maeneo ya hapo Kawe hapo na kijana mmoja ambaye alikuwa ameokoka hapa. Tukakutana na kigingi fulani cha watu wanapiga zile sigara nzito. Akasema hao ndio wanatufaa. Sasa tumeingia na tumevaa hivi kawaida. Mbona kidogo tuchanjwe na viwembe. Kwa hiyo ilibidi nikimbie pale, nilikuwa nimalizwe pale. Sasa tumeenda hatukufanana nao. Kwa kuna watu, sisemi yule anavuta, nataka kuonyesha kwamba Kuna muonekano huyu anaweza kuwafikia watu ambao mimi siwezi kuwafikia. Ila kuna sehemu huyu hawezi kuingia ambayo mimi naingia. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo mimi Mungu ameniokoa na namna nilivyo naweza kuwafikia watu wa aina yangu. Sasa Mungu anataka mimi niwe effective kwa hao watu, na Mungu anataka Kevin awe effective kwa watu ambao anaweza kuwafikia yeye. Sasa utamshangaa Kevin hawaendei wake na mimi siwaendei wangu. Wote tunakaa chini. Au mimi nalazimisha kwake na yeye analazimisha kwangu. Injili haiendi. Sio mbaya kwenda kwao, lakini nataka kuonyesha kuna kuwa effective unapoenda kwa watu wa aina yako. Kuna lugha mnaelewana vizuri. Nimeona mimi kwa upande wangu napoongea na watu tunaofanya kazi inakuwa nyepesi sana. Sasa wewe jaribu kuendea maeneo yao, watakushangaa kwanza wewe umetoka wapi huko. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, access. Hebu sema access. Ndio maana Yesu anakuokoa uwafuate watu wa aina yako. Cha pili ni kwa sababu anataka udhihirishe utendaji kazi wa ufalme wake kwenye mazingira ya taifa lako. Udhihirishe utendaji kazi wa ufalme wake kwenye mazingira ya taifa lako. Ninaposema taifa sasa hivi unanielewa. Udhihirishe utendaji kazi wa ufalme wake kwenye mazingira ya, kama mtu unafanya eneo ambalo watu wanapokea sana rushwa. Sijui nisitoe mfano ya kazi ya mtu yoyote hapa akajisikia vibaya. Yesu anataka wewe ukae hapo hapo. Alafu uonyeshe ufalme wa Mungu unapokuwa umeingia ndani ya mtu. Mtu mwenye kufanya kazi hii anatakiwa afanyaje? Ndio maana Yesu anataka ukae na hao watu sasa. Kama ni tunafanya biashara fulani ambayo lazima tutoe sana rushwa. Sasa Yesu anataka wewe uwe mfanya biashara, alafu uonyeshe ufalme wa Mungu unapokuwa ndani ya mtu, huyu mtu anaoperate vipi kwenye mazingira haya? Sasa mimi ambaye sifanyi hiyo kazi nakuja nakwambia acha kufanya, acha kuiba, acha kuiba. Wewe unaambia wewe hujawahi kuishi kwenye hili jiwe, hujawahi kupata huu moto hapa. Lakini huyu akiokoka, alafu akamdhihirisha Yesu kwamba anaweza kuishi hapa pasipo kutoa rushwa, na watu wakaona anafanikiwa, huyu anaweza kuwashuhudia. Ndio maana Yesu anataka kupitia ujuzi tulionao na watu wanaofanana na sisi tuwafikie, tuwaonyeshe kwamba unapokuwa umemilikiwa na Kristo, ufalme wa Mungu ndio unaendeshaga mambo hivi unapokuwa mfanyabiashara. Ufalme wa Mungu ndio unaendeshaga mambo hivi unapokuwa mwanasiasa. Ufalme wa Mungu ndio unaendeshaga mambo hivi unapokuwa mwalimu. Ufalme wa Mungu ndio unaendeshaga mambo hivi unapokuwa tabibu. Watu wanatakiwa wajue hizo fadhili, utaratibu wa Mungu wa kutenda mambo kwenye hayo maeneo ya kila siku. Haleluya. Kitabu cha Waebrania mlango wa 4. Waebrania mlango wa 4. Waebrania mlango wa 4 na mstari ule wa 15. Naomba tufike wote Waebrania mlango wa 4 na mstari ule wa 15. Naomba unapojifunza hili somo la leo ujifunze kiutendaji kwamba hapa najifunza kufanya hii kazi, sio kwa maana ya story. 4:15 Waebrania. Tunakwenda kusoma ili tuone na Yesu naye ilibidi aqualify kutusaidia sisi baada ya yeye kuhakikisha kweli anakuwa mwanadamu kama sisi. Tunaenda kusoma kwa kuwa 1 2 3. Umesikia kitu eh? Kwanza amemwelezea Yesu kama kuhani. Alafu anasema hivi, Yesu naye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Hebu sema mambo yote. Maana yake Yesu alijaribiwa kwenye eneo la labda uzinzi, Yesu alijaribiwa. Kwenye uasherati Yesu alijaribiwa. Sijui kwenye wizi Yesu alijaribiwa. Mambo yote ambayo wewe unaweza kuyafikiri. Ili sisi aweze kuchukuliana na sisi, aweze kufeel okay. Kumbe unapokuwa mwanadamu, unapokuwa umebana kwenye sehemu hii, unatukanwa, unadhalilishwa, unafanyiwa hivi, unasema vibaya. Kumbe ndio iko hivi. Alafu unashindaje? Nitapoweza kushinda hii hali, ndipo naweza nikamsaidia Albert akipitia kwenye hali ya namna hii. Kwa hiyo Yesu anapokuambia sasa niamini mimi, mimi ndio njia na uzima. Unaona kweli Yesu kwa sababu ameweza, kwa sababu alikuwa mwanadamu. Unajua Yesu, yani Mungu asingefanyika kuwa mwanadamu, ingekuwa kwenye maovu nasema wewe Mungu hujawahi kupigwa na hili jua hapa. Wewe hujawahi kutana na hiki kitu. Ndio maana unatuambia sisi tuache. Ungevaa siku moja tu mwili hivi uone hili joto tunalovili hapa, ndio ungejua. Sasa akasema okay, ngoja nivae mwili, niishi bongo, niishi na maisha ya watu, nipigwe na jua, Ninyang'anywe, niseme vipi, alafu niwadhihirishie unaweza kuishi maisha ya ushindi, ili niweze kuwasaidia hawa watu watakaoniamini mimi. Kwa tunaweza kurelate na Kristo kwa sababu naye alifanyika kuwa mwanadamu kama sisi. Na ndio maana kusoma kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10, 2 2 2 4 mpaka 10 inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akajinyenyekeza, akawa na mfano wa mwanadamu. Na Mungu alipomuona amejinyenyekeza mpaka mwisho, amekubali kutii mpaka mauti na nini, ndio akamtukuza. Sasa inasema hivi, alipoonekana ana mfano wa mwanadamu akajinyenyekeza, ili kutupruvia kwamba hata sisi kwa kuwa wanadamu tunatakiwa tuweze kujinyenyekeza na tuweze kuwa watii tena hata mauti, kwa sababu yeye alipitia hiyo process yote mpaka mwisho. Kwa wewe unapokuwa kwenye hiyo shughuli yako unaoifanya, alafu ukaweza kuonyesha maisha ya ushindi, huyu mwingine unayemshuhudia sasa anaweza kuamini kwamba hichi kitu kinawezekana. Ila wewe unapokuwa kwenye hiyo shughuli alafu wewe unaonyesha maisha ya kushindwa, tafadhali tunaomba ongeze bidii, kwa sababu utashindwa kumshuhudia Yesu. Kama sisi wote tunapokea rushwa, kama sisi wote tunasengenya, kama sisi wote hapo tunaiba, kama sisi wote ni wazinzi, kama sisi wote ni walevi, tutawezaje kushuhudia sasa mwingine ambaye yuko kwenye mazingira na challenges ambazo tunazipitia akashinda? Ndio maana inasema alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote ili atusaidie na sisi, atuonyeshe kwamba inawezekana. Naomba mwambie mwenzako inawezekana. Sasa naomba tuingie kitu kingine kidogo hapo. Tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 23 na mstari wa 11. Matendo ya Mitume mlango wa 23 na mstari ule wa 11. 23 mstari wa 11. Tumefika 23 mstari wa 11. Hii ni habari ya Paulo. Wakati huu mlango wa 23 tayari Paulo amekamatwa. Mtume Paulo tayari amekamatwa alipokuwa ameenda Yerusalemu, ndo mchakato wa kuanza kumshughulikia umeanzia hapo. Sasa alipokuwa kwenye hizo vurugu na akasimama kumdefend Yesu, sasa Yesu kuna kitu anamwambia kwenye huo mstari hapo. Naomba tuusome. 1 2 3 twende. Aha, ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako. Kipindi hichi Paulo amekamatwa Yerusalemu. Ila Yesu anamwambia nataka uweze kunishuhudia wapi? Rumi. Sio kama unaelewa hiyo lugha hapo. Kuna lugha ya Kiingereza wanasema undercover mission. Yaani Yesu akaanza kumpa mission Paulo ya kufanya jambo kwa kificho ili aweze tu kufika Rumi. Sasa ukisogea mlango nadhani wa 26, sina muda kwa sababu wa kusoma lakini niwasaidie tu. Utaona kwamba amesimamishwa mbele ya mfalme. Alikuwa mfalme gani? Ngoja nikumbuke vizuri. Alikuwa mfalme Festo. Mlango wa 25 alikuwa Festo. Sio mfalme, liwali. Wakati Festo anaongea naye nataka kumsaidia, mwambie sasa wewe okay, ni ku release ufanyiwe kesi yako isikilizwe Yerusalemu au unasemaje? Akasema hapana, mimi nakata shauri, nataka kesi yangu ikasikilizwe Rumi. Si unaelewa hapo maana yake nini? Ukisoma unaweza usijue, Paulo mwenyewe ndo alisababisha akafungwe Rumi. Kwa sababu Yesu alimtokea usiku akamwambia kama ulivyonishuhudia hapa Yerusalemu, nataka ukanishuhudie wapi? Rumi. Kwa hiyo akaelewa kwamba Yesu anataka mimi niende Rumi. Sasa kwa hiyo alipokuwa kwenye mazingira kama ya kuachiliwa akasema sasa hapana, Yesu ameniambia natakiwa niende Rumi. Sasa nitaendaje Rumi? Ili nifike Rumi ambapo ndo yuko Caesar, ndo Kaisari ndo Kiswahili cha Caesar. Yuko Rumi, ndo mfalme wa Warumi. Nitamfikiaje kule? Lazima nikate shauri. Kwa hiyo nasema hapana, mimi nakata shauri. Akakata shauri. Sasa akasema unajua mtu alikuwa aachiliwe lakini amekata shauri. Sasa hatuna namna, ngoja asafirishwe kwenda Rumi. Sasa ukisoma vizuri habari ya Paulo ndio utaona amepelekwa Rumi, na alipokuwa Rumi ndio akapata namna ya kuwafundisha watu wa kule Rumi. Na ndio kwa mara ya kwanza unamsikia Paulo akapewa nyumba yake mwenyewe, watu wakawa wanakuja kwake kwa miaka miwili, anawatrain, anawaingizia elimu ya Kristo.
Lakini asingeweza kufika Rumi kama asingepelekwa kama mfungwa. Sisi tunaelewana? Wewe na maana Yesu ana undercover mission, kuna vitu anataka wewe anakuchomeka mahali tu ili wafikie watu hapo. Kuna mdada mwingine ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, sikumbuki ni mlango wa ngapi, lakini nitaisema story. Alikuwa ni house girl wa nyumba ya Naaman. Biblia inasema tu kijana mwanamke. House girl wa nyumba ya nani? Ya Naaman. Huyo house girl ametokea Israeli, kama sisi tunavyotafuta ma house girl labda kutokea sio mkoa gani, mkoa gani unaleta nyumbani. Kumbe huyu amehama na nini? Na ufalme wa Mungu. Akafika kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi ya Syria, Naaman. Akatulia. Yuko kwenye nini? Mwambie mwenzako undercover mission. Kwa hiyo akana subiri tu opportunity tokee jinsi gani nitawashuhudia hawa watu kuhusiana na mambo ya Kiisraeli. Siku moja akajua Naaman ana tatizo la ukoma, ni mwanajeshi mkuu wa majeshi anaaminika, lakini ana tatizo la ukoma. Ndio akasema na mke wa Naaman, akamwambia lakini baba angeenda Israeli akakutana na nabii kule angesaidika. Angeenda Kawe akakutana na Apostle Ndegi angesaidika. Kwa hiyo ina maana huyu binti yuko kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi, anatumika kwa undercover mission kufikisha injili ya kipindi hicho. Na kweli mama akachukua ile jambo akamwambia mume wake, mume wake akamwambia mfalme wa Syria, mfalme wa Syria akaandika barua ya kidiplomasia kwa mfalme wa Israeli, Naaman akaenda Israeli kutibiwa na Elisha. Kwa hiyo ninachokuambia ni kwamba mtu kwenye mazingira aliyoko unaweza kumfikisha Yesu ikiwa utatumia fursa ipasavyo. Ipasavyo. Katika mwaka ambao nilikuwa nimesafiri kwenye masomo, siku moja tulipewa kazi ya kufanya ya mazoezi ya muda mrefu. Sasa ikaya ile kazi inafanyika mpaka Jumapili. Kwa hiyo hakuna mtu Jumapili anaenda kanisani. Wote tumekusanyishwa kwenye jengo moja, tunafanya hizo kazi za ambazo ni sensitive sana. Kwa hiyo mwalimu tu siku hiyo akaingia darasani akasema, nani hapa ameokoka? Sasa mimi sijui hata kwa nini aliingia, akasema tu nani hapa ameokoka? Mimi nikainua mkono wangu juu. Na nilikuwa najua kwenye ile darasa letu kuna watu wameokoka, lakini watu hawakuinua mkono. Mimi nikainua mkono wangu juu. Kwa sababu nafurahia kuokoka. Inabidi uokovu ufurahie, usionyeshe kwamba yani wewe ndio wa kishamba. Yani onyesha kwamba hiki kitu ndo chenyewe, yani kwanza wewe ndo mshamba. Yani wewe ndo kwa nini hujaokoka? Au tunafanyaga makusudi. Nikanyosha mkono juu. Akasema, Monyo umeokoka? Nikasema mimi nimeokoka. Kwani kuokoka nini? Nikasema afadhali. Yaani kimoyo nikasema nini? Afadhali. Nikaanza kumuelezea kuokoka maana yake ni hivi mbele ya darasa zima wananisikiliza tu. Nikamuelezea akatoka zake nje. Kwa hiyo akawa amejua kwamba huyu mtu kutoka Tanzania afanya nini? Ameokoka. Kwa kila kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya kwenye maisha yangu ni performance, alikuwa anajua ni kwa sababu ya mtu fanya nini? Ameokoka. Siku nyingine tena ilitokea si mwalimu tena akasema nini kwa habari za wokovu? Nikashangaa watu sasa wameinua mikono, wale waliokuwa wamejificha nao lazima tuwe majasiri kumtangaza Kristo kwenye nafasi zetu. Haleluya. Mtu mwingine ambaye kwenye Biblia aliweza kutumia nafasi yake vizuri kwenye kumdhihirisha Kristo ni Mathayo 27:19. Tutaisoma baadaye, lakini inahusiana na mke wa Pilato. Mke wa Pilato kwa kuwa kwenye sehemu ile ile, lakini aliweza kumshuhudia Kristo. Sasa nimalizie kwenye kipengele kifuatacho. Andika kichwa kinachosema hivi: jinsi ya kuwafikia watu wa taifa langu na wale nisiowajua. Jinsi ya kuwafikia watu wa taifa langu na wale nisiowajua. Nataka ni breakdown zaidi. Jinsi ya kuwafikia watu wa taifa langu ni wale ambao unajuana nao, wote mna ujuzi mmoja, wote mnafanya kazi moja, wote mna na wale usiwajua ni wale ambao sasa tunasema jamani, Jumapili tutaenda Mbezi Beach kushuhudia. Unaenda unakutana na mtu ambaye kabisa umjui. Kwa hiyo nataka tujifunze mbinu zote mbili, unafanyaje kazi kwenye mazingira hayo, kwa watu ambao mnajuana nao na kwa watu ambao haujuani naye kabisa, jinsi ya kumpenyeza Kristo. Haleluya. Sasa tengeneza, ninavyosema jedwali, utanielewa sio? Yaani hapa andika Watu wa taifa langu, piga mstari, alafu andika watu nisiowajua, ili niwe nasema pointi ya huku na pointi ya huku, pointi ya huku na pointi ya huku. Tengeneza jedwali, tuko darasani. Watu wa taifa langu, piga mstari. Sasa wale wanaandika kwenye simu ndio watakipata cha leo. Tengeneza jedwali kwenye simu. Alafu andika watu nisiowajua. Yaani maana kimekutana tu kwenye daladala, au umekutana naye sio kwenye ndege mmepanda pamoja, au tumeenda mtaani tu huko haujuani na huyo mtu. Namna gani tunaweza kufanya uinjilisti wa jinsi hiyo? Sasa huu upande wa taifa langu nianze namba 1, andika 1. Nikwambie vitu vinavyosaidia hapo. Andika kitakachonibeba, andika hivyo hivyo, kitakachonibeba ni utambulisho wa maisha yangu ya kila siku. Kitakachonibeba ni utambulisho wa maisha yangu ya kila siku kwenye watu wa taifa lako. Utambulisho wa nini? Wa maisha. Wale watu wanaweza kukusikiliza na kuona Yesu wako anafanya kazi ikiwa wataona maisha yako yana reflect, yanaakisi huyo Kristo. Na ninaposema watu wa taifa lako, maana yake namaanisha, kwa mfano nimtolee labda Panyako hapa. Sasa ndio huko hapa mbele. Taifa la kwanza ambao huyu anatokea, huyu ni mwanaume. Kwa hiyo wewe unaweza kuwafikia wanaume kwa wepesi kuliko mtu mwingine. Wewe ni baba, wewe unaweza kuwafikia wababa kuliko kijana anapofikia baba. Wewe ni mume, wewe unaweza kuwafikia waume wengi. Wewe ni Mtanzania, unaweza kuwafikia Watanzania wengi, na kabila unalotoka unaweza kuwafikia wengi. Alafu ma accountants unaweza kuwafikia wengi kuliko watu wengine. Wewe ni Mwafrika, unaweza kuwafikia Waafrika kuliko kawaida. Alafu bado wewe ni mtu wa ulimwenguni, unaweza kuwafikia watu wa ulimwenguni. Kuna vitu vingi, yani ukatumia hizo fursa zako. Huu upande wa watu usiowajua, kitakachokubeba, andika kitakachonibeba. Kitakachonibeba ni utambulisho wa muonekano na maneno yangu wakati huo. Ni utambulisho wa muonekano na maneno yangu wakati huo. Kwa hiyo utaona kuna tofauti mbili hapa. Tofauti ya watu mnaojuana nao, mnaoishi nao kila siku au majirani, hawahitaji maneno yako sana wakonvinsi. Wao wanahitaji utambulisho wa maisha, maisha yako yaseme. Wewe kumshuhudia kaka yako sio jambo dogo. Lazima aone maisha fulani. Ila ukikutana na mtu barabarani hahitaji hayo maisha, si hajui. Wewe unatumia tu maneno pa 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 pa, hata kama una maisha pa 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 pa, Yesu anaweza, Yesu anaweza kutajirisha wakati wewe hata una 50,000 hapo. Unamwambia vyovyote, lakini huwezi kumwambia kaka yako Yesu anaweza kutajirisha wakati wewe mwenyewe unagonga gonga. Sababu si anakujua, wewe mwenyewe unamuombaga. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuoperate kwenye issue zote mbili. Jamani, tunaongea watu wa nyumbani, kwa hiyo lazima tuwe wakwe. Au kuna watu nimewakanyaga hapo? Ngoja nikanyage zaidi. Kinachokubeba kwenye watu wa taifa lako ni nini? Utambulisho wa maisha. Maisha yako ya kila siku. Kama wote mnapiga hela za nani za dili, huwezi kufanya ushuhudiaji pale, huwezi kumshuhudia, wala yeye hawezi kuwa convinced na maisha akaokoka tu. Hawezi. Tena ndio unazidi kumpoteza. Sasa nasema unaona? Lakini maisha yako yakiwa yanamwakisi Kristo, hata kabla ya kusema naye anaanza kuwa convinced kwamba hii kitu inawezekana. Mbona wote tuko kwenye maisha haya, lakini huyu jamaa anaishi tofauti? Inawezekana vipi? Kwa watu tusiowajua tunaokutana nao popote, kinachokubeba pale ni utambulisho wa ule muonekano wako, jinsi unavyokuwa presented kwake. Ndio maana nikatoa mfano wa Kevin na mimi, na maneno unayoyatumia kuzungumza naye, hicho ndio kinachokubeba pale. Kwa lazima ujue ninatumia maneno gani hapa kusema na huyu mtu ndani ya dakika 5 au 10 au 15. Sisi tunaona hizo tofauti. Twende namba 2 sasa. Tunaanza na upande wa taifa letu tena. Huu upande wa taifa lazima kuwa na hekima ya kutumia katika kila fursa uipatayo. Kuwa na hekima kutumia katika kila fursa uipatayo. Na pili, usiwe na haraka. Hii inaweza kuwa ni njia ndefu.
Usiwe na haraka, hii njia inaweza kuwa ni ndefu. Lazima kuwa na hekima kutumia kila fursa uipatayo kumuingiza Kristo. Na pili, usiwe na haraka kwa sababu inaweza kuwa ni njia ndefu hii. Huu upande sasa wa watu tusiojuana nao, tunakutana nao tu popote. Nayo unatumia hekima katika fursa zinazojitokeza, lakini kwa sababu hujui muda mtu alionao na wewe, ni vyema kwenda kwenye point. Sasa utajua utachokiandika hapo, lakini wewe elewa anachosema. Upande wa taifa lako, watu ambao mnajuana, tumia hekima katika fursa unazozipata, na pia usiwe na haraka kwa sababu mnao muda, kesho tena mtakutana, kesho kutwa mtakutana. Kwa hiyo usiwe na haraka kumlazimisha Yesu, usifanye haraka hizo. Ila huu upande wa kukutana na mtu ambaye hamjuani, hiyo haraka inaweza kuhitajika, kwa sababu hatujui huyu mtu atakuwa tayari kunisikiliza kwa muda gani. Lakini lazima utumie pia fursa inayojitokeza ya jambo lolote, ni maneno, ni tukio limetokea pale na nini, lakini nenda kwenye point. Wewe nifafanue vizuri hivi vitu viwili. Tunaikumbuka habari ya Esther alipokuwa anaambiwa nenda kaongee na mfalme kwa habari ya swala la sisi Wayahudi tunatakiwa kuuawa. Akasema lazima tuombe siku 3 na kufunga. Si unakumbuka story? Je, siku walipofunga na kuomba baada ya siku 3, alipofika kwa mfalme, Esther alisema nini? Nasikia alimkaribisha chakula. Esther hakufika pale akasema mfalme, anaitwa Haman, anaitwa nani yule mtu? Yule anataka kuwaua. Mordekai ni nani mjomba wake? Hamani, Haman, sio? Haman. Sio na Haman, hapana. Haya, anaitwa hivyo anavyoitwa, sawa. Sasa alipofika pale hakumwambia kwamba taifa letu linataka kuuawa. Wameomba siku 3 mfululizo, wamefunga. Akatumia hekima, akamwambia mfalme, nimekuandalia dinner night. Naomba uje wewe pamoja na huyu hapa. Mfalme akamchukua. Si yuko na muda. Wakapiga menyu, wamemaliza. Mfalme akati anacheua, anafurahia chakula, akasema, hivi Esther ulikuwa na kitu gani cha kuniambia? Esther akasemaje? Naomba tena kesho uje na huyu kwenye chakula. Ana jambo lake anataka kuliingiza. Huwezi kumuingizia mtu ambaye mnajuana kienyeji jambo. Never. Lazima utumie sana nini? Hekima, na take time. Na asijue. Ndio maana shetani akitaka kukuangusha hajagi straight. Anaanzia mbali, anakuja hivi, unashangaa ameshakuchota. Mtu kamuingiza. Sasa ndio maana Yesu anasema hivi, nyie wana wa nuru, kwa nini msiwe na hekima na uwerevu kama nyoka? Unajua neno baya sana hilo. Na muwe wapole kama nani? Kama hua, kama njiwa. Muwe na hekima kama nani? Kama nyoka. Nadhani kila mtu hapa anamfahamu nyoka. Nasemaga hivi, nyoka akiingia nyumbani kwako, anapiga kelele, jamani niko hapa, kila mtu ainue rungu aje kunipiga, nimeingia sasa mzee wa anasemaga hivyo. Nyoka anaingia na katu mahali ametulia kimya. Anasubiri opportune time, anasubiri fursa itokee, umeweka kamguu, umefanya nini, ashughulike. Nyoka hana mbwembwe, lakini hana. Ila akiingia sehemu anatulia kwanza, anasoma mazingira. Ila tukishamshtukia kila mtu atapanda, kila mtu tukishamshtukia. Lakini yeye akiingia anakuwa kimya kwanza, anasubiri muda maalum. Na nyoka hana mikono, nyoka hana miguu, nyoka hana pembe, lakini anaweza kukamata mnyama kwa sababu anatumia nini? Akili. Sasa Yesu anapomtazama hata okay, nyoka anaweza kawa nyoka kawaida, hata shetani anapomtazama anasema da, huyu jamaa anatumia werevu sana. Hivi nyie watu wa nuru, kwa nini msio na nyie na nini? Na hekima. Wakati mnapotaka kuingiza injili, mnaingia kichwa kichwa tu. Kwa watu mnaojuana nao lazima utumie nini? Werevu. Brother, kuna kitu wewe unakuona unafanya, hebu tukutane eneo fulani. Hebu njoo hapa. Hebu pokea hichi. Amepata issue fulani labda ya msiba au nini, na unamtembelea, lakini wewe unafanya nini? Unamuinda.
Alafu kuna siku sasa ameingia kwenye kilengeo ndo unashusha sasa mzigo. Watu wa jamii moja hawahubiri kienyeji, watu wa Mungu. Ni njia ndefu lakini nini ni thabiti kama unatumia nini hekima ya Roho Mtakatifu na huku unamuomba. Ni watu ambao kwenye field yangu nimeshuhudia nani, sikwenda straight. Ni style hizo. Mbali tu sana, lakini najua nina malengo. Nina malengo. Nina malengo. Wakati unaenda naye nina malengo. Moyo wake umekuwa mzuri, amekubali sana, unaanza kusema naye taratibu. Au yeye mwenyewe anaanza kufunguka. Lakini wewe unakutana naye kwenye basi, unakutana naye njiani, huo muda huna, utaanza kumshuhudia, sio umwambie karibu kwenye dina, ni hizo dakika chache zilizonazo hapo unashusha injili yako. Sasa hii njia ya watu wa taifa lako inaitwa Esther's method, yani ni njia ya Esther ya kupitia njia ndefu. Hii njia ya muda mfupi inaitwa well method, yani ni njia kwenye kisima Yesu alipokuwa anaongea na Msamaria, ambayo hii njia ni ile ya kutoka kuzungumza kwenye kitu kinachoonekana mpaka kwenye mambo yasiyoonekana. Yule mwanamke alikuja pale kuchota maji. Yesu akamwambia, Yesu akaanza kusema unajua mimi ndio uzima. Yesu alisema umekuja kuchota maji eh? Maji. Maji. Naomba na mimi hayo maji. Unajua sisi Wayahudi sijui nao nani ambaye tusema, anasema unajua sasa, akaongea hapo baadaye akamwambia lakini unajua mimi naweza kukupa maji yaliyo hai. Akaongeza cha pili sasa cha mambo ya rohoni sasa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye basi au kwenye sema maisha ni magumu, lakini anasema kwa kweli maisha yanaweza kuwa magumu, ila unaingiza sasa mambo ya ufalme hapo. Kwa hiyo unatoka kwenye mambo ya kawaida unampeleka mtu kwenye mambo ya nini? Ya rohoni sasa. Usianzie rohoni from nowhere. Sio unaenda kushuhudia pale wafanya biashara, unaanza tu mama habari ya biashara. Mama biashara siku hizi inakwendaje? Lakini sasa unaingiza sasa mzigo wako. Kwa hiyo lazima umtoe kwenye mambo aliyoko nayo pale, kwenye vitu alivyovifanya, vitu anavyoshughulika navyo, hali aliyonayo, hivyo hivyo. Ndio unaingia sasa kwenye mambo ya nini? Ya rohoni. Wewe nimalizie kwa pointi ya tatu, alafu tufunge kwa leo. Kwenye jedwali letu namba 3. Waonyeshe katika maisha yako, upande ule wa taifa lako, waonyeshe katika maisha yako yenye mazingira kama ya kwao jinsi Kristo anavyokushindia. Waonyeshe katika maisha yako yenye mazingira kama ya kwako jinsi Kristo anavyokushindia. Huu upande wa pili wa watu siwajua, muonyeshe katika mazingira yake na changamoto anazopitia jinsi Kristo anavyoweza kumshindia. Jinsi Kristo anavyoweza kumshindia. Kwa hiyo lazima tuwe na techniques mbalimbali za kumfikisha Kristo. Na tujue sisi tumekuwa wafalme, makuhani, uzao mteule kwa ajili tu ya kumdhihirisha. Tumepewa upako kwa ajili ya kuwa mashahidi. Ndio mistari yetu ya mwanzo tulianza nayo hiyo. Sasa lazima tushughulike kuleta watu kwa Kristo. Mpaka kufikia hapo nakaribisha maswali kabla ya kumshukuru Mungu. Kama mtu ana swali lolote. Tumemaliza. Kuna swali? Kimeeleweka? Tumejua nini tunatakiwa kufanya sana watu wetu? Unapotoka hapa sasa, maanisha, anza kuwinda. Kama nyoka anavyowinda, anza kuwinda. Mtu ambaye mnafahamiana naye sana, anza kumvuta taratibu. Na nimekufundisha mtu ambaye hamjuani, wewe nenda straight, usipoteze muda. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame, tusimame. Tusimame. Tuminulie Mungu mikono yetu juu sasa. Tufunike macho yetu. Naomba useme, Bwana Yesu, Naomba useme kwa sauti ya juu sana, sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba umeniamini kwa kazi ya uinjilisti. Ulifanya sehemu yako ulipokuwa duniani, na mimi umenipa sehemu yangu katika majira niliyo nayo, katika kizazi nilicho nacho, katika jamii inayonizunguka, katika watu wa taifa langu. Na si Roho Mtakatifu, hekima yako ya kuvuna roho iongezeke ndani yangu. Hekima yako ya kusema neno la Kristo iongezeke ndani yangu. Hekima yako ya kukufikisha wewe kwa watu wa jamii yangu na watu wasionijua iongezeke ndani yangu. Hebu kwa ufupi omba maneno hayo sasa juu ya hekima, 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 hekima. Biblia inasema mwenye hekima ndio anaweza kuvuna roho za watu. Naomba ufanye kwa bidii kidogo. Fanya kwa bidii, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii. Hekima, hekima, hekima. Yesu anasema tuwe na akili na hekima kama nyoka anavyofanya, kama nyoka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ulisema ya kwamba mtu yeyote akipungukiwa na hekima na aombe sasa hekima. Tunasi hekima yako, hekima yako kuongezeka ndani yetu. Tuweze kuwawinda, tuweze kuwavua, tuweze kuwangoa wale waliopotea na kuwaleta kwako. Watu wa jamii yetu, watu wa taifa letu, na wale ambao hatujuani nao, utupe hekima ya kuwafikia, hekima ya kuwafikia. Maneno yetu yabebe hekima yako, akili zetu zitawaliwe na hekima yako, matendo yetu yatawaliwe na hekima. Kama ulivyofanya kwa Esther, ndivyo ufanye kwetu. Kama ulivyofanya kwa mwanamke Msamaria, ndivyo ufanye kwetu. Ee Bwana, hekima yako iongezeke. Fundisha mikono yetu kupigana vita, fundisha maneno yetu, fundisha vinywa vyetu, fundisha ndimi zetu, fundisha mitembeo yetu kufikia wengi, kufikia wengi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hekima e Bwana iongezeke ndani mwetu. Hekima e Bwana, tiririsha hekima yako sasa ya kuinjilisti, tiririsha hekima yako ya kufanya ushuhudiaji, tiririsha hekima yako ya kufanya ushahidi ulio sahihi katika jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu tena, sema, Bwana Yesu, nilikuona wewe ukifanya injili kwa ujasiri mkubwa, nami nasi ujasiri kuongezeka ndani yangu, niweze kufanya kazi ya injili. Nisiogope mtu yoyote, nisiogope mazingira, nisiogope mifumo, niingie mahali popote pale unaponituma. Roho ya ujasiri iongezeke ndani yangu. Roho ya ujasiri, roho ya ujasiri ongezeka ndani yangu. Omba maombi yao sasa. Ujasiri, si ujasiri, si ujasiri, si ujasiri. Ujasiri, ujasiri. Hakuna kuogopa mtu, hakuna kuogopa masaa, hakuna kuogopa eneo. Ujasiri, nyakati ngumu, nyakati za vitisho, nyakati mbalimbali. Roho ya ujasiri na ipandwe sasa ndani yetu, na ipandwe, na ipandwe. Yes, yes. Majasiri kama simba, majasiri kama simba, majasiri kama simba. Kwa wafalme, kwa wafalme, kwa wafalme, kwa watu wakuu tutaingia, tutaisema kweli ya Kristo, tutaisema kweli ya Kristo. Katika vitisho tutaisema kweli ya Kristo. Yes, kwa watu waliotuzidi umri tutaisema kweli ya Kristo. Kwa watu waliotuzidi kipato tutaisema kweli ya Kristo. Kwa watu waliotuzidi elimu na namna yoyote tutaisema kweli ya Kristo. Ujasiri na uumbike sasa, ujasiri na uumbike sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu tena. Kuna jambo lingine, kuna jambo lingine. Yes, lazima kitu kifanyike. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijalie utayari, nijalie utayari wa kuipeleka injili yako kwa kasi mahali popote unapotaka nifanye. Moyo wa utayari, wakati ufaao na wakati usiofaa, wakati ufaao na wakati usiofaa. Ondoa moyo mzito, ondoa moyo mgumu, moyo wa utetezi, moyo wa visingizio. Panda moyo wa utayari. Omba maombi yao sasa. Yes, moyo wa utayari, moyo wa utayari. Naachilia moyo wa utayari, moyo wa utayari.
Kuwaendea taifa letu, moyo tayari kuendea makabila yetu, moyo tayari kuendea Waafrika wenzetu, moyo tayari kuendea watu wa Europe, watu wa mataifa mengine, moyo tayari kuendea wafanyabiashara, walimu, wakufunzi mbalimbali, moyo tayari kuendea watu tunaowajua na tusiowajua, moyo tayari. Kila uzito na uondoke, kila uzito na uondoke, kila ugumu na uondoke, uwepo wepesi, utayari wa kuipeleka injili ya Kristo, utayari wa kupeleka injili ya Kristo. Tuwe watu hatari, watu hatari tuliobeba moto wa Kristo, wa injili ya Kristo, injili yenye moto, injili yenye nguvu, injili yenye udhihirisho kwa jina la Yesu. Yes. Asante, asante, asante. Naomba uinue tena mikono yako juu, mkono wako juu. Sema, Ee Roho Mtakatifu, wewe ufanyaye kazi na waamini kwa ishara na maajabu, ulifanya kwa mitume, fanya nami. Ninapolipeleka neno lako liambatane na ishara na ajabu na miujiza, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, magawio ya Roho Mtakatifu yawepo katika kile ninachokifanya. Udhihirisho katika neno nalosema liwepo, ishara, maajabu, miujiza ifuatane nami. Ishara, maajabu.